Hii ni hoho. Pilipili hoho moja ni dola 3. Cheza na pesa za Ulaya. Kwa hivyo kwa kifupi, mtu asitudanganye atuambie aseme oh, ukifika huko utakosa chakula. Si ndio hizi? Chapati hapa ni pesa ngapi? Chapati ni dola 7. Sijui ni chapati ngapi ziko humo ndani. $7.5. Chapo $7, 700. Nikiangalia kwa haraka haraka hizi chapati hazifiki hata 5. Guys, kama kawaida, as you can see, tuko na kutembeza tembeza kidogo, kuna baridi yes. Sijui kama unaweza ona moshi yenyewe kunatoka kwa mdomo yangu juu ya baridi. Najua inawaka, sio kwamba jua haiwaki. Kuna kajua kanawaka mwangaza kabisa ya jua iko, lakini kuna baridi. So tunaendelea tu kutembea tembea. Leo kuna ndugu yangu ambaye tumejuana na yeye jana, ni mkongomani wa kwetu nyumbani maeneo ya Bukavu kule. Sasa aliniletea kwanza ugali jana, nikakula ugali juu sijakuwa na access ya kupata vitu vingi sana kama maugali, machakula za huko. So ndio ananitembeza tembeza kunionyesha onyesha maeneo maeneo. Nisome some rada yani, nipeleke peleke na mtaratara, nipeleke peleke na rada yani. Yeah, niweze kushika fomu ya huku iko vipi na vitu kama hizo. Kwa hivyo endelea tu kusubscribe kama hujasubscribe, share, like, comment. Tunaendelea kutembea pamoja. Tunatoka hapa tunaenda to the next step.
Pale kwenye huko na mpaka sana kupatia ingine destination yenyewe unatoka unaenda.
Malongo ya Melanie Mitoba na Paris. Papa Jean Dominique Okemba, le très spécial ya Mama Gio.
Huko mkazi niko mkazi huko.
Excellence Didier Boudimbu, le génie blanc.
Wa.
Hapa ni kwa Katolika eh?
Canada yote ilikuwa ya Katolika. Yote kwa moyo iko mama.
Hii yote na hii kama vitu za bien sana.
Ah. Vitu vingi sana.
Watu tutaona tungali tuona vya mingi, tungali nafika. Guys, leo tunapiga piga maturu kiasi tukiwa huko maeneo ya Montreal, ya Trois Rivières bwana, sio Montreal. Sasa tuingie kwanza ma supermarket za huku tuone maduka ya huku inafanana aje. Leo niko na ndugu yangu hapa Mwana Beki.
Yeah.
Mwana Beki ako ananitembeza, huyu ndio yeye ndio alifanya nikakula ugali ya kwanza jana.
Tokosi. Ni Badra ile.
Badra. So tunataka tuingie ingie huku tuangalie vitu ya huku inasema hai.
Inaitwa Badra. Pita mambo tu pale. Sasa ya mingi kama
Yeah. Matunda matunda huku, makabeji. Kama ni makabeji, ma avocado. Yeah. Kuna ma watermelon. Kwa hivyo kwa kifupi, mtu asitudanganye atuambie aseme oh, ukifika huko utakosa chakula. Si ndio hizi?
Hapa na miogo ile pale.
Mavuyoga hii hapa ni mushroom. Unaona? Mushroom. Mambo ya mabei tutafanya baadaye. Tuko na haraka kidogo, tunataka kwenda mahali. Nataka tuingie ma Montreal kule. Sasa tukasema no. Tukasema tuingie hapa faster faster. Ona mpaka miwa, nimeona miwa hii hapa.
Naona miogo iko miogo hii hapa.
Miwa ishakauka lakini baba kulagi miwa bazunga babijui.
Hakuna miogo wazungu, hayo miogo.
Mandizi hizi, plantain, miogo. Miogo hii ya nyumbani, viazi, vijumbu.
Hii hapa.
Bafulero wanaita viniga. Hivi hapa.
Na nani nini tena?
Mizuzu, plantain, si ndio hizi?
Mizuzu.
Hakuna kitu yenye hakuna. Vitunguu hizi ziko hapa zote. Kuna hizi maonyo blanc, hizi white onion hizi. Kuna red onion, kuna white pure, kuna hizi hapa garlic, kuna ginger nononono hapa, kuna hizi zingine hapa sijui ni nini. Yaani mtu asikwambia ase oh, no Ulaya. Hizi vitu vingine ziko kule ni za kawaida kawaida, ni mayogurt manini hizo sitawaonyesha. Kwa hata niwaonyeshe kwanza ile yenyewe tulikuwa naambiwa haikuwagi. Kumbe tu kila kitu iko kama kawaida. Unaona? Yeah. Maanake ni kama tu huko tu Afrika. Hizi I think ni mayonnaise hizi. Haya, mayonnaise hizi, ma mustard. No, usiseme niko napita pita haraka haraka, elewa kama na lazima nipeleke. Hizi ni nyama, sijui ni nyama gani hizi. Kama ni za ngulube, kama ni za nini, mimi sielewi, lakini mimi naona tu ni nyama. Yeah. Kwa hivyo tuko tu ndani ya hii supermarket, kama ni supermarket, kama ni soko.
Kama ni nini, base de prix, vitu zimeshuka shuka mabei huku. Yeah, tutatulia tu baadaye, tutapata time yenye nitakuwa mimi mwenyewe na time yangu nikuje nikuonyeshe vitu zingine zote zenye ungetaka kuelewa, lakini kikubwa ni kwamba ulishaona. Ndugu yangu pale mbele amesema leo wife yake anataka kupiga sombe. Sasa natafuta maviungo viungo hivi, no, viungo za sombe ndio tunatafuta, maviungo za kuweka msombe. Naoni pale anachora mtu ako na vitunguu, na ni vitunguu tu kama zile za nyumbani. Toujours kunjo kwenye kuko hizo ma vitu vitu kidogo ma vegetable
Iko saa ziko wewe.
haziko.
Ya iko saa ziko.
Hii ni gani sasa? Ina ni viungo.
Vyombo mavyombo yako.
Mbona iko baridi sana mawe ndani?
Nyonyo na kwa.
Oh, na mtu akiweka ndio inayayuka sasa.
Inayuka.
Inaitwa Butternut squash
Mwambia hii.
ama courge musquée. Sijui kama mko mnaona watu wangu wa kusoma, mimi mnapenda kusoma sana. Ndio hizo ni viungo za kuweka kwa mboga na vegetable.
Wavro ndio pesa kwa
Mapoivros tuliziacha kule nyuma. Maviungo viungo huku yani mbalimbali. Supa ni kubwa kiasi. Piga piga huku zetu.
Acha kile pale.
Anasema ziko hapa.
Sisi tuende ku Super C.
Super C.
Sema ziko hapa ku Super C.
Oh, sawa. So
Bwana bibi kama ndugu yangu pale kwa kazi. Ndio tunaenda pale kwa
okay. Yeah, kwa hii supermarket tumeingia hatujapata. So anasema twende nyingine inaitwa Super C, yani Super C. Hii inaitwa aje hii?
Hii Maxi.
Maxi. Ziko mingi huku sana. Zile tu tunasikia sema Dollarama manini, kumbe ni zile tu zinakuwa zinajitapa, lakini zinakuwa za mingi.
Dola ziko mingi sana. Mingi.
Nimeshaona za mingi sana hapa.
Wewe msoko wa mweshe.
Na ni soko budogo budogo. Nimeenda angalia ndani nikapata ni za kawaida tu sana. Hizi ndio kidogo.
Na vitu ya mweshe iko mingi. Mwa $1 $1.
Dollarama kila kitu mingi sana ni ma dollar. Yeah, sasa hapa hii tunatoka humu tunaenda mwa hiyo Super C. Tuone nako kuna nini. Lakini huku na I think umepata idea kwamba vitu zote zile ambazo tulikuwa tunafikiria haziko, ziko, especially hizo za shambani ziko tena za mnene mnene. Yeah, ndio hivyo. Hakuna bata vibeba.
Akuta lueva nayo. Kapende achi.
$30 wandugu ni sinza kidogo.
Ile Canada huku $5 tu mzuri kwa chia. Bana ya samani ya pesa juu kuipata ni problem. Si alokotaka hata $20. Tokea ni kuyako.
Unaweza kukuta pesa mwa hii veri ya yetu.
Na mimi naangalia kila chini chini.
Ni ngumu.
Naangalia chini wapi mneje inapeperuka sa hewa.
Ni ngumu kabisa. Afrika tulichelewa wapi sasa, wengine wako wanajenga manyumba za mzuri hivi. Wako nakuwa na magari za mzuri. Kila kitu sikia, kuka ya kupika chakula ile furu. 33 na ni $60. Frigo frigo $100.
$100. Unapunguza na.
Bei ya kupunguza.
Nanongea.
Sa
Na kochi.
na kochi na kiti.
Hakuna desa.
Kosa viti ndio ziko bei.
Yo kamata. Kiti alisema $100 lakini anaweza punguza. Divan.
Tuka Bulaya ni Bulaya tu. Surtout Canada. Mimi napenda sana Canada hata kama si Afrika ingine Bulaya.
Hakuna kulaya mzuri sana Canada.
Enye ni kwa monjo ya mzuri kushinda zote. Hizo zingine mimi sizijui hata kabisa.
Pale wanateseka wanatumika mpaka migongo itavunjika pale. Batu kwa tembea Etazini, bio na tembea niko nasinzia munjia.
Nimetoka ni wewe na mahali nimefika ni wewe, mahali ninaenda ni wewe, Yo Nzambe, yetu na
Nataka niwaingize ingine soko kubwa, another market big one, yaani kubwa kabisa, inaitwa Les Rivières. Hii hapa majina yake hiyo hapo, Les Rivières inamaanisha rivers, yaani mito mingi sana. Sijui ni mito ngapi. Juu town yenyewe tunaishi hapa inaitwa Trois Rivières, yaani three rivers, ama mito mitatu. Sasa hii duka ama soko tunaingia ni refu kabisa, unaona kuanzia hapa hadi huku huku hivi. So cha tuingilie hapa tuangalie ndani kuko vipi ndani ya hii Les Rivières. Yeah. Tuone mambo yakoaje huku ndani. What is inside? Milango ni mizito mizito, inabidi kuifungua na nguvu. Yep. Wazungu walijipangaga mapema. Yeah. Naitwa Tipson.
Baba we mnyama.
Mtu wa maana sana kabisa, mtu wa maana sana. Mwijaku ndio anasemaga mtu wa maana sana.
Tuko hapa ndani ya mjengo. Tuko na mkubwa John ametoka Kenya.
Yeah. Kenya ni
Tunampokea, tunamzungusha, tunamtembeza ajisikie butamu.
lazima butamu.
Amen.
Wiwi.
Hivi
Shako, unaona venyewe ni kukubwa sana, ni kama shopping mall yani. Ya, yetu tunasema Kenya sisi tunaziita shopping mall. Huku inaitwa tu marché Les Rivières. Unaona, kuna wazungu wanatulia kule, sitaki kuonyesha watu wengine juu ya privacy zao. Mimi nitaonyesha ile yenyewe inatuhusu. Ndani hapa nishaona kuna Dollarama, kuna hizi toys za watoto.
huku mapatema mingi mingi sana.
Yeah, kuna toys za watoto.
Vyote vya kwake. Ile vya kutembea umeme, tembea.
Yeah, hizi zinatembea eh?
Ukitoka unatembea navyo kama uchoke tena miguu.
Oh, okay. Yaani ni kama tu game zone ya watoto pale, unawaleta wanafurahi, wanacheza cheza nini.
Watoto wapata $10.
Kuna hizi toys, train, Dollarama hii hapa. Wow. It's a big shopping mall. Hizi ni gaming za watoto. Kuna maduka tofauti tofauti huku ndani. Unaona. Na hapa lakini sio Centreville.
Sio.
Centreville iko ile kote ya Fleuve kule. Okay. Hii tu ni shopping mall ambayo inapatikana tu kati ya mitaa za huku. Tutakuja kuanza ambiana mamitaa baadaye. Sasa hii mnisamee kwanza, msianze niuliza, oh, sasa iko wapi? Chana na mimi. Wewe angalia kwanza kaina kuonyesha.
Telefoni za mtu
Oh, anataka nunua simu. Kuna wanga mpaka za okazi.
Yako za kazi.
Hey. Nani? Si ndio tujue na simu asili ya simu. Kumbe kuna hadi simu za second hand huko.
Oui, nyingi kabisa.
Za occasion. Na maana bei yake ni chini kidogo.
Yeah.
Cha mimi niende niangalie juu sasa si lazima hata tutabadilisha tu simu. Hizi zetu za Afrika ziko nasikia baridi zinaanza zimika. Ukifilme tu nje kidogo hivi simu ina
Hapa tunaingia kwanza hapa oui.
tuingia hapa. Haya.
Hapa tunaingia.
Cha kwanza shanunua simu. Second hand. Unaona? Kwa hii duka hapa. Hii duka inauza simu za second hand, kuna ma iPhone, ma Samsung, ma iPhone zote, Samsung zote ziko hapa. Nishagusa simu ya maana mpaka naanza na hapa nishaona simu mpaka simu yangu hiyo ishaonekana kama sio simu tena hapa. Nakutana na ma Google Pixel hapa ndani hapa zinauzwa huku ndani huku huku huku. Yaani hadi simu yangu kabisa inakuwa giza. Nilikuwa naisifia zinafanya video za mzuri, aha. Ilikuwa haijakutana na simu zenye zinafanya video za mzuri. Yaani mpaka unachoka. Naona mpaka unachoka. Huko ni Bulaya bwana, watu wako busy. Toka piga mabulo hapo kama huyo jamaa anapita hapo, wako yake koko mkazi yake polepole, mwingine huyu kama kani kilema, kama ni kujisukuma tu anajisukuma, kama ndio faso yake ya bulu. Ah, ni kilema naona ako na crutches, sitamuonyesha juu ya privacy yake pia. Pana hapo ni kama wanauza ma TV. Unaona. Unaona ma TV, ma Samsung, ma GLC, ma TL, ni inaitwa TCL. Kwa hivyo yeah. Vitu ziko tu hapa za mingi sana. Hii ni shopping mall ya hapa Trois Rivières. Nasema acha ningeingia hapa ndani pia baada ya kukufikisha ma supermarket. Tuingie na huko ma Trois Rivières ma shopping mall pia tuone vitu zinafanana naye. Watu wanasema huko kwa hivyo.
Nishaanza sikia haya ya kushoot video na kaka simu kangu ka Samsung. Nishaanza sikia haya, hii ni maduka ya manguo. Takia nunua manguo huku, unaona huku ni manguo. Kwa hiyo watu wanauza tu kila kitu, ni kama tu kule nyumbani. Ulaya ni Ulaya tu, ni kama huko Two Rivers fulani hivi ama Garden City ama Imara Mall, ama Greenspan. Hapana, Greenspan ni kioski. Sasa sitataja vioski mahali nilikuwa nataja mamall. Juu ni ndefu sana. Okay, mwenzangu ananiita anasema turudi, ni parefu sana. I think ni kwa sababu si haiko kwa programu yangu, nilikuwa natembea kwa programu ya watu wengine. Nitakuja kurudi baadaye nikuje ku explore, niulize mabei ya mavitu. Unaona? Unaona? Very nice. Unaona? Toko na mabobolio zao, yani madogi zao pale. Ndio watoto yao wanazifuga sasa watoto. Habako nazala hata wako nataka sema Afrika nyo tuketu bazalie watoto wa mingi mingi, lakini wewe wafuge tu mabobolio. Unaona? Antuka napenda kabisa kenye naona. Niko nafikiria mazingira itakuwa magumu ya maisha. Kumbe tu ni kama Nairobi. Mwenye ametokea Nairobi akakuja huku ama town kubwa kama tuseme Dar es Salaam, akakuja huku, huoni kitu cha ajabu sana, hakuna cha kukusumbua. Ni rangi tu ya watu wamebadilika, unaona wazungu wengi badala ya kuona Waafrika. Ino ni nguo ya duka, nguo si nguo ya duka. Duka ya nguo inaitwa Pentagon. Unaona, Pentagon. Kuna manguo mo kalikali yani. Nguo za maana za wazungu. Hakuna. Za wazungu hazikuwagi za maana saa zetu. Unaweza kuwa tuna quality mzuri lakini sio za maana kwa muonekano. Kwa hiyo sisi tunajipigia yetu vya kwetu. Naendelea kwa kule Maisili Magramondo unanunua lukitu. Unafanana bien. Vya makalite ni vya baadaye vile. Si hataki kujua kama ni vya kalite ama viko vya kalite. Ndio hivyo. Mwisho eh? Yeah. Kwa hivyo tuliingilia mwisho, nilikuwa nishasahau. Nakumbuka ile Dollarama pale. Unaona sasa huku wazungu wanauza vitu. Yes, unaona ni kawaida kawaida, lakini ni quality tofauti na kule kwetu. Unanunua kitu kinangara, kinapendeza, lakini pirate, fake. Unaona? Kwa hakuna kusumbuka. Tushachukua iPhone, dakika moja tumenunua iPhone tumerudi. Kule juu kwetu kununua iPhone ni masarakasi ya mrefu, DM atapiga maturu kwenda na kurudi, apande ashuke. Unaona? Oh, mara macho haioni, mara sijui nini wanashika. Wazungu huku wao kabisa dakika moja.
Nakwambia ukiona haina ina shida unairudisha wanakupatia.
Na wanakwambia ukiona iko na shida we kuja tukubadilishie haraka sana, tukupatie nyingine. Yaani hawataki msumbuani, ikuwe maubishi. Kwetu mtu akikuzia kitu kikusumbua anakwambia sasa nataka tufanye aje. Sasa tufanye aje? Nishakupatia pesa zangu. Sasa ushachukua pesa nyuma unaniambia nataka tufanye aje. Si ungesema kuanzia mwanzo. Ndio vile wadau. Unaona. Na bamundele huku wanapendana, manake wazungu wanapendana, wako tembea hata kama washazeeka wanakamatana tu kumikono. Kwa sasa sie kule bibi na bwana mnatembea ni kama hamjuani, mko nakimbizana, mmoja yuko mbele mwingine yuko nyuma. So ni ngoe. Wazungu wako watembea wawili wawili wanashikana mikono. Unaona hata bali. Maana
Sio kimya pete yangu kwangu mimi.
niko na visema tu na vinaanza tokea. Banapendana, habana stress. Sio hivi tumaka tusipendane kule kwetu Afrika, ni stress za maisha. Maisha yanakusumbua kichwa mpaka unaona na saksi mwenzako ndio probleme. Bwana anakuwa probleme kwa bibi, bibi naye anakuwa probleme kwa bwana. Sasa hata mkitembea barabara hakuna vya kukamatana. Wazungu wako wanakamatana juu. Si pesa iko, account zinasoma vizuri. Unaona, tunatoka nje tunaenda tena kupanda tena gari. Nikipata nafasi nyingine tena nitawaonyesha. Video itakuwa ndefu lakini bora mtakuwa mmeona mengi. Safi sana. Unaona. Trois Rivières.
Unaona najigabula pale.
Unajua hapa inakuwa Trois Rivières. Takia biona siku ingine bwana. Trois Riviere ni kubwa sana.
Hii hapa ndio tu tuko katika kama kipande. Ni kubwa kweli.
Tuko nahangaika manake tuko natafuta viungo ya kutia msombe. Tunakuja hapa kunaitwa aje Alfara Kabaji. Hapa ni kwa Mwarabu. Acha tuone kama atanikatalia, niko naingia tu ndani deja. Angalia hapa kama kuko mavitu ya kwetu na chakula. Unajua sasa kwa Waarabu na sisi ni same. Tunaona maepisi. Mpaka unaona okra hizi. Wow. I like what I see. Hello. Bonjour.
Si bonjour.
Oui, on est ensemble ici, nous cherchons les épinards. Ushapata?
Kwa hiyo hii.
Épinards.
Kinara hizi hapa.
Ndio hizi. Vitu za Ulaya bwana. Huku wazungu manake wako na kila kitu.
Unaona? Huko maiti mama kiungo hiki hapa.
Maepisi yote ya. Mama Agima, nikamata Steve, kamata mikono yangu siko.
Kwanza kama manyama hivi yote hapa hivi.
Yote ni viungo za nyama hizi, ni maviungo manake mpaka magi.
Maini na magizi iko. Maini ipo.
Yaani unaona hata hapa.
Unaona maini sasa? Ndio maini ipo. Ndio chakula wangu huo mimi napenda sasa.
Na mama maini.
Kwa maini napenda huo.
Na hizi ni nyama. Nyama ni hii kama ni kota, ni kama nusu ya kilo, $7. $7.43. Kuna maavocado hizi, majinja, nyanya zile kama za nyumbani tu hizi, vitunguu. Yaani kila kitu tu ya nyumbani iko huku. Wao wakiwa wanalipa pale, acha mimi niangalie huku vitu zingine.
Leta ngine mwa no. Leta sisi, leta ngine hapa.
Kuna plantain.
Nini leta tu.
Unaona plantain? Hizi ni kama ni yams. Kuna hizi hapa tunaziita maole ama ndoma Kenya, magimbi. Watanzania wanazitaga magimbi hizi. Na mizuzu, yani plantain ziko kabisa mingi. Na hizi ndoma hizi. Maana vitu za nyumbani nyumbani, hii ni kama African food store lakini wenye wanafanya hapa ni Waarabu. Unaona? Kwa hivyo hakuna hata wasiwasi ya vitu. Katika shughuli ya kutafuta tu pinare ya kuweka msombe, ndio tumediscover hizi duka zote hapa hivi.
Ndio maana eti mimi namtupa na kidogo.
Pamoja na huyu ndugu yangu hapa Bwana Tipson.
Haiko kama ni nusu tuna siku kitu. Haiko ni madefense na nishinda. No? Ile paipa. Naja.
Kuna hizi peanut. Hizi naonaga Wagana ndio wanapenda kukula hizi makaranga karanga sana. Yeah, so ndio vile.
Tayari mimi naipata. Ndio hiyo.
For today hapa maana ni ma spices peke yake ndio zinajaa hapa, vitu za machakula. Hii ni kama ndo gari ya wa Nigeria if I'm not wrong. Inaitwa sijui ni nini, sio gari. Ama ndo gari hizi.
Mbili.
No. Yaani chakula kabisa za home home. Kuna hadi chapati. Chapati, Kenya tunaziita chapati. Yeah. Yaani wewe unakuja nunua chapati hizi. Zile machora chapati mazichora kasongo. Huku ziko ni ready made. Yaani ziko tayari pale. Kuna hizi za ile za Isili tunapenda kuzikula watu wa Mombasa sana, zinaitwa hizi tende. Yaani kumbe hakuna kitu yetu tutakuwa tunakosa. Chapati hapa ni pesa ngapi? Chapati ni $7. Sijui ni chapati ngapi ziko humo ndani. $7.5. Chapo $7, 700. Nikiangalia kwa haraka haraka hizi chapati hazifiki hata tano, ni kama 4. Chapati 4 700 ya Kenya. Cheza na wazungu wewe. Cheza na vitu za Ulaya. Chapati 4 700. Wewe unajua chapati 700 ni vunga ngapi ya chapati? Unapiga machapati mpaka unachoka. Very nice. Tuendelee na mengine ndugu zangu. Just stay here on Leza TV, subscribe, make sure. Hizi okra ndo napendaga sana. Tutakuja kuziangalia baadaye. Make sure umesubscribe kwa habari nyingi zaidi. Oh, nimeona hadi Royco mchuzi mix hii hapa. Nimeona Royco ziko pia. Canada watu wana relax, watu waishi maisha.
Huko maisha ya kurelax, sio kazi za kuana nini hapa.
Umeona baba wote wako wanatutembeza. Amerika utapata mtu ako na saksi hawa vitu tunatoka kuona wosai. Amerika kila ni mganga.
Ni munganga ule.
Ule mganga tunampatia na jikali yake mnyumba wote. Jana tuliwapata pale pale. Leo tumewapata pale. Haujui wanafanyaga kazi ngapi me. Banaishi maisha mazuri, nyumba za bien. Trump, funga tena baba, funga zingine vifuli zile.
Hapo. Unasema sasa mimi nilikuwa nasema una akaze kamba wale watu Canada.
Afunge walete watu kukaza kamba, walete watu Canada. Hapa tunapita juu ya Fleuve Saint Maurice.
We.
Ya hii ni Fleuve River Saint Maurice. Mwenye na kesi za Amerika wataniua kia nikisema Trump akaze. Akaze ndio walete huku, waache kuwapeleka peleka kule. Juu kule nao kwa Trump naye hasira iko ya mingi mkichwa yule papa sema.
Na alisemaka wale wa refugee kwenda kula maimbo ya watu na banamaliza maimbo.
Asema namaliza maimbwa na mapusi. Mnakula mabobolio sana.
Mapusi inaisha kule na maimbo ni juu yao.
Trump ashasirika. Bulaya butamu sana. Hii ni hoho. Pilipili hoho moja ni dola 3. Cheza na pesa za Ulaya we. Hii ya yellow hii hapa markiti zinapatikana kwa bei rahisi. Moja ni karibuni dola 6. Unaona eh? Hizi hapa zikiwa hizi vitunguu za majani hizi zikiwa tatu ni dola 7. Tuko nacheza na vitu za Ulaya. Bei iko manake matata sana, lakini tutafanya aje? Ndio kwa Ulaya utanunua. Tumemaliza? Watu tunaweza tuende sisi. Twende. Jaribu kuonyesha, yani vitu zote ziko lakini bei ndio tofauti. Bei, bei, bei. Bei, bei, majani yote mboga ziko. Bei, bei. Hii ni supermarket nyingine tofauti. Niliwaambia leo ndawatembeza kwa nyingi sana ya supermarket za huko mtaona. Mandizi hizi hapa. Yeah, guys, as you can see. Kila kitu kinakuwa kitu cha muda tu. Muda baada ya kusumbuka sana katika hoteli kukula chakula ambazo hazifai, finally familia ya huyu dada yetu hapa kwa bwana Pison Tipson, sio Pison, Tipson. Tipson, tumeona machakula ni maugali, mawali, manyama, masombe. Maanake tutakula kabisa, ni kushiba sana, au sio bwana? Stay tuned. Acha tukule kwanza. Muda wa kukula ni wa kukula.
Leza TV, sahani ya jamii.